Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika Viwanjani mpaka sasa tangu pale tulipoanza majira ya saa 3 asubuhi, na tunaendelea na hiki ni kipengele cha kijiwe cha Bundes, lakini huwa mara zote kinatanguliwa na habari za mitandaoni. Nini ambacho kimejiri, nini kimeandikwa huko, nini ambacho kimetrend, ni kitu ambacho tunakwenda kukisikia kutoka kwa Ally Bakari, lakini baada ya hapo nitakuwa na Aidan Mlimila pamoja na Ayub Hinjo kuzungumza kile ambacho kinakwenda kuchukua nafasi katika ligi kuu soka nchini Ujerumani, lakini pia tutakwenda kuiangazia Liga kwa maana ya ligi kuu nchini Ufaransa. Bwana jambo.
Mimi nipo vizuri kabisa.
Uko sawa kabisa.
Safi kabisa, sijui ndugu yangu.
Nashukuru.
Yaumul Jumaa leo imekukuta ukiwa vizuri kabisa katika kipindi cha
Yeah. Yaumul Juma imenikuta nikiwa vizuri na nikiwa na furaha pia kwa sababu moja kati ya masahiba zangu, rafiki zangu wakubwa, moja kati ya makomenteta wa Azam TV, Gharib Said Mzinga anafunga ndoa siku ya leo.
Ndio. So daktari.
Kwa hiyo ni miongoni mwa siku ambazo nina furaha sana kuwaona vijana wenzangu wanatoka katika namna ya mapungufu na kuja kwenye ukamilifu.
Kijana kutoka.
Nafurahi sana. Kwa hiyo nimefurahi leo Gharib Mzinga anaoa. Baada ya Salatul Juma tunakwenda kumchukua rasmi na kumweka katika utu uzima.
Mbona kama una set agenda hivi?
Mapungufu au sio?
Namna gani?
Yani anatoka kwenye upungufu kuja kwenye ukamilifu.
Okay.
Kwa hiyo nina furaha kwa ajili ya Gharib Mzinga. Na baada ya hapa inshallah tutakwenda kujumuika na.
Basi tuwaombee na
Unajua wala mimi ndio nimejitolea kuwa muongoza njia kwa vijana. Nimemtoa Muhammad Muhammad, nimemleta kwenye njia sahihi.
Wewe kumtoa karibu.
Naam.
Nimepambana Gharib Mzinga leo hii, Mwenyezi Mungu akipenda inshallah baada ya Juma tu hapa anakuwa mume wa mtu.
Katika hao wawili nani mbishi? Katika hao wawili hao.
Hamna mwenye nafuu hapo kaka. Wote wako odi moja. Na wewe ndio nesi wa hiyo odi.
Mimi tena? Tunazungumzia.
Yaani hawa wako odi moja, hawa wako odi moja wote. Wewe ndio nesi wa hiyo odi.
Lakini Ngoda, mimi nimekuuliza katika hao, mbona unanijumuisha na mimi ndugu yangu?
Sina nakuongezea katika hivyo ulivyoniuliza.
Kwa hiyo huyu ndio kiongozi wetu yani.
Yani huyu ndo anawaangalia, yani ndio mwangalizi wenu katika hiyo odi.
Sawa sawa.
Na siku atakayooa huyu.
Basi sawa.
Siku atakayooa huyu. Nahofia sana kuahidi. Lakini siku atakayooa huyu nitafanya jambo.
Basi sawa, na kwa sababu umezungumza ukiwa
Na mimi nitaongezea kwenye hilo jambo.
Kwenye jambo tuongezea, eh?
Nitaliongezea.
Sawa. Basi inshallah tuendelee.
Naam. Basi sawa, naam, twende moja kwa moja katika yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii, na kama unavyofahamu ya kwamba Ligi Kuu ya Tanzania Bara ama tunaweza tukasema NBC Premier League tayari imerejea, na jana uliona pale KMC walikaribisha Kagera Sugar, na leo hii pia tutakuwa na mchezo mmoja ambapo Mbeya City wataikaribisha Ruvu Shooting, lakini kesho Simba Sports Club itakuwa ugenini kule Manungu na itacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa nini wameweka katika ukurasa wao Simba Sports Club? Yes, wameweka picha hizo za baadhi ya wachezaji baada ya kuwasili katika mji wa Morogoro kule. Hizo ni baadhi tu ya picha, na hapo mbele utaweza kumwona huyo ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka huyo, baada ya kufika katika mahali ambako wamefikia, na leo hii watafanya mazoezi mepesi, kisha kesho watashuka katika dimba lile la Manungu Complex pale, na kama ulivyosikia hapa Hassan Hemedi Mvula aliwahi kusimulia historia ya uwanja ule wa Manungu pale. Sasa kesho kitatokea nini kikubwa? Lipia kisimbuzi chako ili uweze kuufaidi uondo huo wa NBC Premier League ambao umerejea kwa kishindo kabisa. Yes. Ule uwanja una historia kubwa kidogo, na tumesema kwamba mchezo wa mwisho ulivunjika, alizungumza hapa Hassan Hemedi Mvula, na mchezo wa mwisho kabisa katika msimu uliopita Simba alitoka sare pale.
Yaani baada ya huo uwanja kufungwa, ulivyofunguliwa Simba alivyokwenda kwa mara ya kwanza, aliangusha pointi 2.
Akapata mmoja. Mchezo ambao wakati ule ilikuwa kuna mvua mvua kidogo zinanyesha nyesha.
Sio mvua mvua kidogo. Uwanja ulikuwa si mchezo, nyeke nyeke.
Ilikuwa mvua kubwa sana nakumbuka, hadi pitch ilijaa.
Wakati ule Simba alikuwa anatokea Mbeya, alitoka Mbeya na Mbeya City, matokeo hayakuwa mazuri.
Uwanja ulikuwa nyeke nyeke. Simba katoka Mbeya na Mbeya City, alipigwa, matokeo kulikuwa mazuri vipi?
Ndio.
Alipigwa na Mbeya City kule.
Ndio.
Goli la Pononga bila shaka.
Polo
Bola Po John Nonga baba Paroko. Baada ya kufungwa Mbeya, kituo kilichofuata ilikuwa ni Manungu Complex kwenye mashamba ya miwa.
Manungu. Wakati na mvua inanyesha.
Baada ya mvua ile kubwa wakatoka enda Kagera tena.
Akaangusha.
Kagera kule akapoteza tatu
Ameschiza pale.
Diego kaangusha zote tatu.
kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ni
Tatu kabisa.
Kaangusha tena.
mechi tatu mfululizo za Simba kucheza bila goli, sio bila pointi.
Bila goli pia.
Na ndo mechi ambazo ziliwatoa Simba rasmi kwenye title race, kwenye zile mbio za ubingwa, na Yanga ndo akawa
Kwenye mbio za ubingwa. Yeah.
Ya.
Ameenda.
Na kama sijakosea mchezo ule wa Manungu Complex ndio ulikuwa mchezo wake wa kwanza Chama baada ya kurejea.
Si kwa sababu Mbeya hakucheza.
Ndio,
Baada ya kurudi mechi yake ya kwanza kucheza ilikuwa ni pale Manungu Complex.
yes, yeah, ni kweli.
Sasa anakwenda akiwa amechanganya. Ngoja tukaone.
Amechanga, yes, gari limewaka hivi.
Amekwenda akiwa amewaka na anakwenda kule Mbeya baada ya kuwa ametoka kuangaliwa na kocha wa timu ya taifa ya Zambia,
Ya Zambia.
Avram Grant.
Avram Grant, akiwa kwenye kiwango bora na akafunga pia goli dhidi ya Vipers.
Yes. Bora kabisa. Ndio.
Kwa hiyo
Ndio. Huenda pakatokea mambo tofauti kabisa na yale yaliyozoeleka huko nyuma kwa.
ngoja tuone kama tutaona ladha tofauti ya mua.
Yani inaweza ikatoka chumvi badala ya ule utamu wa mua.
Ngoja tuone. Ngoja tuone.
Yes, kesho hiyo. Na tutoke hapo twende katika ukurasa wa Ally Kamwe. Huyu ni afisa habari wa Young Africans. Kama unavyojua Yanga sasa hivi wapo katika furaha kiasi baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 katika ile michezo ya kombe la shirikisho Afrika. Na aliweka posti, ukikumbuka ya kwamba Young Africans ilicheza dhidi ya Real Bamako, ilikuwa ni Jumatano na kupata ule ushindi wa goli 2-0. Lakini huyo ni Khalid Aucho ambaye katika mchezo ule Khalid Aucho aliingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Aziz Ki. Sasa yeye Ally Kamwe ameandika hapo, anasema daktari wa mpira yani Khalid Aucho alipoingia tu bakteria zote sumbufu za Bamako zikatulia. Anasema nyie bado pointi 3 tu wananchi tufike robo fainali. Hayo ni maneno ambayo ameyaweka Ally Kamwe. Hivi jina hili daktari ni wewe Ngoda eh?
Hapana.
Sio wewe.
Hapana.
Nafikiri Pascal Kabombe.
Pascal eh?
Yeah.
Pascal ndo alimuita daktari wa mpira.
Wewe ndo ile screen protector.
Yeah, screen
Screen
Wewe ndo
protector.
protector nilikuwa mimi.
ni wewe.
Screen protector nilikuwa mimi. Nakumbuka ndo mechi yake ya kwanza ile Uganda.
Ndio.
Screen protector.
Okay. Na ni kweli Khalid Aucho alivyoingia katika ule mchezo dhidi ya Real Bamako, kuna kitu alikiongeza cha ziada zaidi ambacho kilibadilisha ule mchezo.
Mimi nazungumza hili kila siku na mara zote nitazungumza.
Yes.
Katika maeneo ambayo namuogopa Nabi anafanya sub au anapokwenda dressing room kuongea na wachezaji. Hayo ni maeneo mawili ambayo unapaswa kumuogopa Nabi muda wote.
Yes, ni moja kati ya walimu ambao ni wazuri sana kwenye kusoma mchezo, yes, na kureact baada ya kusoma.
Yaani wanajua mno kusoma mchezo na ni watu ambao wanajua kutafuta tiba ya kile ambacho wamekiona uwanjani.
Yeah.
Ana scenarios nyingi sana.
Ndio.
Moja kati ya mechi ambazo zilimtafsiri hivyo ilikuwa ni mechi dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa Azam Complex pale. Ngoma ilikuwa ngumu dakika zote.
Ile 2-1.
1-0 Mayele dakika za mwisho.
1-0 Mayele anakuja kufunga goli jioni baada ya sabu ambayo
Acrobatic ilikuwa
Yes.
alifanya kumuingiza Heritier Maka ambao anakwenda kucheza na double striker.
Yes, yani full time ndio ilikuwa 2-1.
Yaani
no, ilikuwa
Yaani Nabi ana
1-0
1-0.
moja bila Mayele
ndio goli pekee hilo.
Sasa unakumbuka hafu ya kwanza Juma Shabani alikosa penalty, sio?
anapiga tiktaka, Agrey anakosa mpira unapita juu.
Baada ya Juma Shabani kukosa
Ile ilikuwa ni
Yeah.
penalti.
mbili, si 2-1.
No, ilikuwa ni 1-0.
Kuna goli lilifungwa na
2-1, 2-1.
Ni mbili.
2-1.
Alitangulia striker Mzambia mapema dakika
Alitangulia. Yeah.
Azam FC.
Ya, ndio
ya pili.
Nani?
nimekumbuka.
Yeah.
Nimekumbuka.
Kola au?
Rogers Cole alitangulia dakika ya pili tu ya mchezo.
Nimekumbuka. Na akaumia.
Ya, nishakumbuka, yes.
Alifunga akaumia.
Alifunga.
Alafu Yanga wakasawazisha kwa penalty, alafu kisha ndo Mayele akaja akafunga goli la
Akaja akascore.
Yes, yeah.
ushindi ile kwa kichwa.
Kwa hiyo Nabi ni mtu hatari sana kwenye kufanya sub.
Yaani kwa hiyo Nabi
Kwa hiyo baada ya kumuingiza Khalid Aucho kama anavyozungumza Ally Kamwe, bakteria zote zilikufa.
Yes. Sumbufu zile
ana
Zile bakteria
zikatulia.
uteni hagi fulani hivi.
sumbufu. Nabi ana kauten hagi fulani hivi. Yaani
Na
Uteni hagi fulani hivi.
ukimwangalia unamwona Ten Hag.
Wateta, kwa juu, Wateta ni kwenye kusoma mchezo Wateta.
Kwa hiyo
Umike Ateta.
Nyinyi wote ni timu Ten Hag yenyewe.
Ah, no, mimi ni
Okay. Oh, basi
vinara ligi pale juu.
okay, sawa. Naam, tutoke hapo sasa tuende katika ukurasa wa mtozi wa kipindi hiki. Huyu anaitwa ni Gift Macha. Yeye katika ukurasa wake wa Twitter. Yes, kwanza tuanze hiyo na Ahmed Ally. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, naye ameweka posti kule. Nini ameandika? Lakini ameandika kidogo kwa kirefu kidogo. Amepata funzo. Anasema jana nilijipa kazi ya kuangalia mashabiki wa Manchester United kama watapungua uwanjani baada ya kufungwa mabao 7-0 weekend iliyopita. Anasema Old Trafford ilijaa kama kawaida na mashabiki walikuwa na mzuka mwingi kama hakijatokea kitu. Hii ndio spirit ambayo wanasimba tunapaswa kuwa nayo. Haijalishi nini kimetokea. Sisi ni mashabiki wa timu kubwa, tunapaswa kuwa na tabia za kikubwa na uvumilivu wa kikubwa kama walivyo wenzetu wa Manchester. Furaha ya mpira si ya kudumu na maumivu ya mpira hayadumu milele. Tupo Morogoro tunaweza.
na alichosahau kusema ni kwamba alienjoy. Yaani alipojipa muda wa kuangalia hiyo mechi ya Manchester, alichosahau kusema ni kwamba alienjoy.
Na hapa chini kuna Ramazan Ngoda Alwatani hapa katika ukurasa wake uliweka na wewe comment yako ukiandika hapa kwamba umetafuta mfano mzuri watakuelewa sasa.
Unajua kwa nini ametafuta mfano mzuri?
Yaani kama kuna sehemu ya kwenda kuwapa watu wajifunze namna gani ambavyo watu hawakati tamaa na timu, basi ni Manchester United.
Yes. Ndio.
Usingetarajia kama alivyosema, yani yeye pengine alitaka kuangalia baada ya kufungwa goli 7, je, watu wa Old Trafford watakwenda?
7.
Au kwamba zile goli 7 ndio sasa bwana hii timu ishatuchosha bwana, ngoja. Kwa hiyo watu wakajaa kama kawaida, na sio kujaa tu, wakajaa na wakawa wanashangilia mwanzo mwisho.
Na wanashangilia.
Kwa hiyo ndio maana nikamwambia umetafuta mfano mzuri, kwa sababu mashabiki kwenda uwanjani baada ya timu kufungwa goli 7 ni somo tosha kwamba mashabiki wanatakiwa waende wakachagize matokeo na sio kwenda kwa sababu ya matokeo.
Okay, sawa sawa.
Yeah, ndio maana nikamjibu vile nikamwambia umetafuta mfano mzuri, watakuelewa sasa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasipomuelewa wasemaji lao kwa mfano waliowapa hawaelewi tena.
Ayubu Injo.
Kamaliza, yani Ngoda akiongea mimi nitaongea nini tena?
Yeye nani?
Okay, sawa sawa.
Kamaliza.
Sawa.
Labda muulize Aidan.
Mzee wa the Gunners.
Mfano mzuri, mfano mzuri. Mfano mzuri.
Okay.
Au nataka turudi kwenye mechi iliyofuata baada ya mechi ya Arsenal kufungwa magoli 8-2 na United. Mechi iliyofuata nini kilitokea?
Nini kilitokea?
Yaani Emirates
Nakumbuka mechi iliyofuata, kwa kumbukumbu zangu, uongozi wa Arsenal ulitoa tiketi za bure kwa mashabiki. Kama unakumbuka.
ili kuwapeleka watu uwanjani.
Yes, na no, yani ilikuwa ni
Kaka, simultaneously kaka, tumesoma
tunaomba radhi. Tunaomba radhi, tunaomba radhi, tunaomba radhi.
Kuomba
Cuba kaka. Simultaneously ilikuwa ni watu waende
Tunaomba radhi.
Kuwapeleka watu uwanjani.
uwanjani.
Tunaomba radhi.
Jamani sikilizeni.
Tunaombeni radhi.
Tunajua kwa hali ilivyo mnaweza msije.
Tena na hizo ticket walitoa kwa mashabiki ambao walisafiri hadi Old Trafford kushuhudia ile dhahama pale. Baada pale wakasema bado tunaombeni radhi, mmetumia pesa zenu kusafiri, afu bahati mbaya tume wa
Nimepoteza.
Sasa kwa nini hawa Manchester hawakuwapa mashabiki waliokwenda kule Anfield kwenda kuangalia kile kipigo, wakawapa tiketi za bure hapa, wakamwambia jamani hebu njooni.
disappoint tena kwa kiwango kikubwa.
Kwanza shabiki wa kweli huwa ana kitabu cha tiketi. Shabiki wa kweli ana kitabu cha tiketi, seasonal ticket anazo.
Tiketi cha msimu mzima. Yes.
Shabiki wa kweli. Kwa no matter the results, no matter what.
No, unajua kumiliki tiketi ya msimu mzima sometimes pia unategemea na uwezo wa kiuchumi wa shabiki husika.
Na kaka tuna hela.
Sio kila shabiki wa kweli ana uwezo wa kuafford kuwa na tiketi ya msimu mzima.
Kaka tuna hela kaka. Tuendelee.
Sawa, naam, tutoke hapo sasa tuende katika ukurasa tulisema wa mtozi wa kipindi hichi. Huyu ni Gift Macha kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ameweka tweet huko, ametweet tunaweza kusema. Anasema Ibrahim Sidibe, kama Simba walikuwa wakitazama mechi ya jana, kwa maana ya mechi ile dhidi ya Young Africans dhidi ya Real Bamako, anasema huyu kiungo anawafaa sana. Huyu mwamba wa Real Bamako aliwavuruga sana Young Africans ama Yanga mechi zote mbili, kwa maana ile ambayo ilichezwa kule Mali na huu mchezo wa Jumatano ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa nini Gift ameichagua Simba?
Nafikiri jibu ni jepesi.
Yes.
Yaani kwa jicho la kawaida, moja kati ya department ambazo Simba wanaonekana bado hawajakaa kwenye shape nzuri ni eneo la katikati mwa kiwanja kwenye midfield. Yaani unaona kwanza hakuna options nyingi, lakini hata wale ambao wako pia kwa kiasi fulani baadhi yao fomu yao ni kama imeshuka. Na mfano mzuri reference ya mechi iliyopita dhidi ya Vipers, moja kati ya idara ambazo kwangu hazikuwa na ufanisi wa 100% ilikuwa ni eneo la katikati mwa kiwanja. So nafikiri ndio maana amewang'ata sikio, sio Simba kwamba kuna mtu ambaye pengine anaweza kuwa tiba ya kutibu moja kati ya matatizo ambayo kwa msimu huu Simba amekuwa nayo.
Sikio no.
Kwangu mimi, yani hawana options nyingi, lakini pia wale ambao wapo
Okay.
Wanashuka na kupanda.
yes, yani hawajawa na ule mwendelezo wa performance ambayo ni ya juu.
Yeah. Wao wenye Yanga?
Yanga moja kati ya idara ambazo kwangu mimi nafikiri wana utajiri mkubwa ni kwenye midfield. Yani Yanga kwenye midfield wana kila kitu ambacho wanakihitaji.
Okay, sawa.
Nabi ana options nyingi, lakini pia na watu ambao wanampa kile ambacho anakuwa anakihitaji kulingana na mechi husika.
Sawa. Na tutoke hapo tuende katika ukurasa wa KMC.
Malizia kaka. Malizia.
Jana walikaribisha Kagera Sugar na wakashinda mabao 2-0, lakini dakika ya 85 waliweka posti hiyo hapo. Huyo hapo unaweza Abdallah Seseme, huyo wa Kagera Sugar, lakini huyo Darweshi Saliboko akiwa anamtetea mwenzake.
Darwesh Saliboko. Darwesh.
Wakati wote tayari Kagera Sugar na KMC kumradhi, walikuwa wakiongoza goli 2-0. Sijui hapo alikuwa anamwambia nini, wao wenyewe ndio wanajua, lakini hizo ndio burudani za NBC Premier League ambayo tumesema leo hii pia inaendelea kule Mbeya na kesho pia zitaendelea kule katika mkoa ule wa Morogoro. Simba Sports Club itakuwa ugenini kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Hizo ni burudani za NBC Premier League. Na kwa kumalizia tu kidogo tugusie hapo katika yes,
Kumalizia tena.
Malizia
yeah,
Kaka, malizia,
kaka,
maana bila hivyo
malizia, malizia.
malizia.
ningevutwa shati hapa.
Malizia kaka.
Jana Manchester United
Kwa utulivu lakini. Kwa utulivu,
jana Manchester United walicheza katika mchezo ule wa raundi ya 16 ya Europa League, na katika mchezo huo Manchester United walirejea kwa kishindo, tunaweza tukasema kutoka katika gharika ambalo liliwakuta wiki iliyopita goli 7-0, lakini jana wakamchapa mtu goli 4-1. Ni ushindi ambao huenda umepokelewa kwa vijana hapa wote hapa, naona wana furaha sana. Na kwa hawa wawili ama bwana wewe haupo eh?
Wote na nani? Na nani? Na wawili sawa. Mimi sivyo.
Na sio hivyo tu, ukienda katika ukurasa wa huyu ni mwandishi anaitwa Fabrizio Romano. Yeye ameweka nukuu hapa ya kocha wa Manchester United Ten Hag. Yeye amemsifia sana huyo nahodha wake Bruno Fernandes ambaye jana pia alifunga goli na kuonyesha kiwango kikubwa na kuwa mchezaji bora wa mechi hile husika ama man of the match, lakini akisema kwamba yeye ana furaha sana kwa nahodha huyo na anafikiri ya kwamba alikuwa bora sana uwanjani jana na alionyesha ule utofauti wake huyo Bruno Fernandes. Ni sifa nyingi ambazo Ten Hag amemsifia. Sijui kama Ngoda na yeye ana sifa za kuonyesha kulingana na mchezo wa jana namna ulivyoutazama. Kidogo tu ili niweze kuaga kuondoka.
Ten Hag alisema kwamba anawajua wachezaji wake.
Yes.
Yaani anajua wachezaji wake. Kwa hiyo aliwapa hiyo kazi na aliamini kabisa kwamba hawezi kurudia alichokifanya. Na wakaonesha kweli mapema kabisa. Rashford akafanya alichokifanya. Wakaja wakatikisa tena mti wenye mzinga wa nyuki, wakaambia subirini basi. Leo mpaka Weghorst anafunga.
Na nikwambie tu, baada ya mchezo kumalizika, commentator wa mechi akasema normal service resumes.
Ndio kilichotokea.
Kwamba huduma ile ya kila siku imerudi.
Imerudi sasa.
Basi ndivyo tunavyoweza kumaliza yale ambayo tumeweza kuyakusanya katika mitandao ya kijamii. Niwaache hapa ndugu zangu hapa. Leo ni Yaumul Jumaa, kama tulivyoambiwa ya kwamba ndugu yetu Ghalibu Mzinga baada ya salatu Jumaa anachukua jiko. Huenda na mmoja kati yetu hapa atafuta.
Baada ya hapo Bande Kisewe huyo.
Basi sawa, mimi ngoja niwaage, naondoka bwana.
Kwenda kumkabidhi jiko ndugu yetu.
Basi shukrani.
Nitafurahi sana kama siku ukiwa unatoa mkono, unatoa mkono namna hii baada ya kuwa umeozeshwa. Unajua ukiozeshwa lazima utoe mkono usalimiwe.
Ni kweli nakubali.
Kwa hiyo nitafurahi sana hiyo siku.
Insha Allah. Dua ziendelee.
Fanya uoe kaka.
Asante.
Huyo ni Ally Bakari na taarifa habari za mitandaoni akitupitisha humo kwa lengo la kutuambia nini ambacho kimejiri katika mitandao ya kijamii.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.